Ndugu wananchi, Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa mamlaka iliyopewa chini ya ibara ya 74 ibara ndogo ya 6 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 pamoja na majukumu mengine, ina jukumu la kusimamia na kuratibu uandikishaji wa wapiga kura katika uchaguzi wa rais na wabunge katika Jamhuri ya Muungano pamoja na madiwani kwa upande wa Tanzania bara. Aidha, kwa mujibu wa kifungu cha 15 kifungu kidogo cha 5 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura 343 kikisoma pamoja na kifungu cha 21 kifungu kidogo cha 5 cha Sheria ya Uchaguzi ya Serikali za Mitaa sura ya 292 ya sheria zetu za Tanzania, Tume inapaswa kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura mara mbili kati ya kipindi kinachoanza mara baada ya uchaguzi mkuu na tarehe ya uteuzi wa uchaguzi mkuu unaofuata. Tume ya Taifa ya Uchaguzi inatarajia kufanya zoezi la uandikishaji wa wapiga kura kwa majaribio katika kata ya Kibuta iliyopo katika halmashauri ya wilaya ya Kisarawe, mkoa wa Pwani, na kata ya Kihonda iliyopo katika halmashauri ya manispaa ya Morogoro, mkoani Morogoro, kuanzia tarehe 29 Machi mwaka huu hadi tarehe 4 April mwaka huu. Lengo kuu la uandikishaji huu wa majaribio ni kuvijaribu vifaa na mfumo utakaotumika kuandikisha wapiga kura pamoja na kubaini changamoto mbalimbali zinazoweza kujitokeza wakati wa zoezi rasmi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura utakaofanyika hapo baadaye. Kwa mujibu wa kifungu cha 10 kifungu kidogo cha kwanza na cha pili cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi na kifungu cha 15 kifungu kidogo cha kwanza na cha pili cha Sheria ya Uchaguzi wa Serikali za Mitaa, mwananchi mwenye sifa zifuatazo ataandikishwa katika zoezi la uandikishaji wa majaribio. Mwananchi lazima awe ana umri wa miaka 18 au atatimiza umri wa miaka 18 siku ya uchaguzi mkuu unaofuata. Na mwananchi lazima awe raia wa Tanzania. Aidha, kwa mujibu wa kifungu cha 11 kifungu kidogo cha kwanza cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi na kifungu cha 16 kifungu kidogo cha kwanza cha Sheria ya Uchaguzi wa Serikali za Mitaa, mtu yoyote hatakuwa na sifa ya kuandikishwa kuwa mpiga kura kama yupo chini ya kiapo cha utii katika nchi nyingine mbali ya Tanzania. Vivyo hivyo, hatakuwa na sifa ya kuandikishwa kuwa mpiga kura iwapo chini ya sheria yoyote ile inayotumika Tanzania amebainika kuwa hana akili timamu au yuko kizuizini kama mhalifu mwenye ugonjwa wa akili au yuko kizuizini kwa ridhaa ya rais. Vivyo hivyo, iwapo mtu huyo amehukumiwa adhabu ya kifo na mahakama yoyote ya Tanzania au anatumikia kifungo kinachozidi miezi 6, hatakuwa na sifa ya kuandikishwa. Na mwisho, iwapo mtu amepoteza sifa za kuandikishwa kuwa mpiga kura chini ya masharti ya sheria tajwa za uchaguzi au sheria nyingine yoyote inayotumika na inayohusu makosa ya uchaguzi, hatakuwa vile vile na sifa za kuandikishwa. Uandikishaji huu wa majaribio utafanyika katika vituo 20 vya kuandikisha wapiga kura, ikiwa ni vituo 10 katika kila kata tajwa. Tume pia inawajulisha wakazi wa kata hizo ambao walijiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura mwaka 2015 kuwa wanaweza kutumia fursa hii kuhakiki taarifa zao katika vituo walivyojiandikisha wakati huo. Katika uandikishaji huu wa majaribio, vyama vya siasa vinaruhusiwa kuweka wakala mmoja katika kila kituo cha kuandikisha wapiga kura kwa lengo la kushuhudia na kujiridhisha juu ya taratibu zitakazotumika wakati wa uboreshaji rasmi wa daftari. Vile vile, Kubaini changamoto zinazoweza kujitokeza wakati wa zoezi hili la majaribio ili ziweze kupatiwa ufumbuzi kabla ya zoezi rasmi la uandikishaji. Vyama vya siasa vitawajibika kuwasilisha orodha ya majina ya mawakala na vituo walivyopangiwa kwa maafisa waandikishaji wa halmashauri ya wilaya ya Kisarawe na halmashauri ya manispaa ya Morogoro. Aidha, vyama vya siasa vinatakiwa kuanzia sasa kuwasilisha nakala mbili za barua za utambulisho za kila wakala kwa maafisa hao zikiwa na picha mbili na nakala mbili za kitambulisho cha taifa au pasi ya kusafiria au leseni ya udereva. Ikumbukwe kuwa kila chama kitagharamia wakala wake. Wakati wa zoezi hili la uandikishaji wa majaribio, tume itatoa elimu ya mpiga kura ili kuhamasisha wananchi kujitokeza kwa wingi. Njia zitakazotumika ni pamoja na runinga, redio, mitandao ya kijamii na magari ya matangazo. Kwa niaba ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, niwaombe wakazi wa kata za Kibuta iliyopo katika halmashauri ya wilaya ya Kisarawe na kata ya Kihonda iliyopo katika halmashauri ya manispaa ya Morogoro kujitokeza kwa wingi katika uandikishaji huu wa majaribio na pia kutoa ushirikiano kwa tume wakati wote wa utekelezaji wa jukumu hili muhimu kwa mustakabali wa demokrasia ya taifa hili. Asanteni kwa kunisikiliza.